Okay, katika Matukio Afrika siku hii ya leo, jicho letu Ngosha TV tunakupeleka kule nchini DRC. DRC wafanya mashambulizi ya pamoja dhidi ya ADF. Leo tunakupeleka kule nchini ya demokrasia ya Kongo. Kongo yaweza kufanya mashambulizi dhidi ya waasi wa ADF wakiweza kuungana na mwenzao wa nchi jirani wa Uganda. Taarifa iliyotufikia katika Matukio Afrika, Uganda DRC wafanya mashambulizi ya pamoja dhidi ya ADF. Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameanzisha operesheni ya pamoja na mashambulizi ya anga dhidi ya kundi la waasi ADF linalofanya harakati zake mashariki mwa Kongo. Kwa hiyo Uganda na DRC wafanya mashambulizi ya pamoja dhidi ya ADF. Kwa hiyo Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameanzisha operation ya pamoja ya mashambulizi ya anga dhidi ya kundi la waasi ADF linalofanya harakati zake mashariki mwa Kongo. Msemaji wa jeshi la Uganda amethibitisha asubuhi ya leo kufanyika kwa mashambulizi hayo. Kupitia mtandao wa Twitter, huyo alisema kwamba pamoja majeshi ya pande hizo mbili yalifanya operation ya anga na makombora kwenye kambi za ADF. Mamlaka nchini Uganda zinalihusisha kundi la ADF na milipuko ya mwezi uliopita yaliyoua watu kadhaa mjini Kampala. Hapo jana serikali ya Kongo ilikuwa imekataa kuwa ilikubaliana kufanya operation za pamoja na jeshi la Uganda dhidi ya kundi hilo, ingawa ilikubali kwa pande hizo mbili zinashirikiana kwenye kupeana na taarifa za kijasusi. Mapambano hayo kati ya jeshi la Kongo na makundi ya wanamgambo yameripotiwa katika vijiji vya Busumo, Lukobelo na Mashuba, ambapo jeshi limelenga ngome za waasi hao wanatuhumiwa kuungana na makundi ya Maimai ili kuzorotesha usalama hususan katika bonde la mto Ruzizi. Bila kutoa taarifa zaidi, msemaji wa jeshi la FARDC kusini mwa mkoa wa Kivu Kusini, Meja Dieudonné Kusereka amehakikishia kwamba juhudi zinafanyika ili kuwatokomeza waasi hao aliowaita wa kigeni na makundi mengine ya wanamgambo raia wa Kongo wanaotatiza raia eneo hilo. Pamoja na kupongeza jeshi kwa juhudi hizo, baadhi ya asisi za kiraia katika mkoa wa Kivu Kusini zinaendelea kuuliza maswali juu ya kushindwa kupata suluhisho la kudumu dhidi ya makundi hayo yenye silaha. Katika mkutano wa waandishi wa habari mjini Kinshasa Jumatatu jioni, waziri wa habari Patrick Muyaya, ambaye pia ni msemaji wa serikali ya Kongo, alisema, hatujasema hapa kwamba watatusaidia, lakini tumesema kwamba kutakuwa na vitendo vya pamoja kwa sababu leo tishio linahitajika tufanye mashambulizi ya pamoja. Muyaya alifafanua zaidi kwamba kama serikali wanajua unyeti wa watu wao kuhusu masuala ya kikanda, na leo hii kuhusiana na tishio linaloongezeka, majeshi yetu yanaangalia kile tunachokiita vitendo vilivyolengwa kutokana na mienendo ya magaidi, amesema huyo Muyaya. Hivyo kuna maswali ya kujiuliza miongoni mwa watu, operesheni ya pamoja ya DRC na Uganda yamaanisha nini? Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zilianza hapo jana operesheni ya pamoja ya anga mashariki mwa Kongo dhidi ya waasi wa ADF. Babul Abdul Amezungumza na uchambuzi wa masuala ya usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye ameanza kwa kutoa tathmini yake juu ya operesheni hiyo ya kijeshi. Msemaji wa jeshi la Uganda Flavian Byekwaso alithibitisha kutokea kwa shambulio hilo la anga kupitia mtandao wake wa Twitter, pia ya kutoa maelezo zaidi. Hata hivyo, Jumatatu wiki hii serikali ya Kongo ilikanusha kwamba ilikubaliana kufanya operesheni ya pamoja na Uganda. Na Rais Tshisekedi, tukirudi nyuma hapo, Rais Tshisekedi aidhinisha jeshi la Uganda kuingia Kongo. Hiyo ni pale jana Rais Tshisekedi aliidhinisha jeshi la Uganda kuingia Kongo. Kwa hiyo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, upinzani umetoa mwito wa wakongamani walizuie bunge la taifa kuidhinisha kuingia kwa wanajeshi wa Uganda nchini humo. Kwa hiyo ilitokea mgogoro fulani, lakini kwa baadaye nadhani hawa viongozi wawili waliweza kuipanga mikakati hiyo ili kuweza kutokomeza kabisa hawa waasi. Hivyo mipango na makali yazuka katika mpaka wa Uganda. Kwa hiyo idadi kubwa ya raia wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wanaoendelea kuingia Uganda kufuatia mapigano yaliyozuka hapo jana Jumapili limeleta mashaka kuhusu jinsi watakavyoshughulikiwa. Hivyo raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaoendelea kuingia Uganda kufuatia mapigano yaliyozuka hapo jana siku ya Jumapili imeleta mashaka kuhusu jinsi watakavyoshughulikiwa. Hivyo tukiweza kujirudia nyuma katika matukio Afrika, tukiweza kuangalia ilikuwa ni mnamo kama wiki mbili za nyuma, wanaharakati wa Uganda wenyewe waliweza kupinga washukiwa kuuawa. Hiyo nadhani ilikuwa ni tarehe 23. Hao ni wanaharakati wa Uganda waliweza kupinga washukiwa kuuawa. Wanaharakati wa haki za binadamu, viongozi wa kidini pamoja na wanasiasa na nao wamepinga vikali tamko la Rais Yoweri Museveni wa Uganda kwamba vyombo vya usalama vina haki kuwaua watu wanaoshukiwa kwa ugaidi. Kwa hiyo katika matukio Afrika, miongoni mwa hizi nchi mbili tunaweza kuona kuna misukosuko ya pale na pale, migogoro ya nje na ndani, lakini hili jambo la wao kuweza kuungana na kuimarisha mipaka yao, nadhani hili litaenda kuleta kupunguza kidogo ghasia za hawa wanamgambo wenye silaha kali kabisa na wenye weza kufanya matukio mabaya ya kikatili. Hivyo kwa taarifa ambayo iliyotufikia hapa mezani Ngosha TV, tumeweza kupata operation ya pamoja ya DRC na Uganda. Operation hiyo ya Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zilianza hapo jana, operation ya pamoja ya anga mashariki mwa Kongo dhidi ya waasi wa ADF. Hiyo mwandishi wetu aliweza kuzungumza na mchambuzi wa masuala ya usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, naye ambaye ameanza kwa kutoa tathmini yake juu ya operesheni hiyo ya hivyo. Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameanzisha operesheni ya pamoja ya mashambulizi ya anga dhidi ya kundi la waasi la ADF linalofanya harakati zake mashariki mwa Kongo. Basi na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi habari za nje na ndani mwa Tanzania, ikiwa asubuhi na mapema mubashara kabisa unaweza kupata vile vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nakutakia siku njema na iliyotulivu. Shukran sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.